Mjomba.
Yeah.
Yaani duniani nikiambiwa nitaje mafundi wa umeme, mjomba wangu mtu wa kwanza.
Mjini hapa.
Mjomba unajua wewe?
Mjini hapa nakwambia mimi mjini hapa.
Yaani wewe kunitafundisha karanga na soda juu ya dari. Kwa kazi gani mjomba tulofanya rafiki yangu? Basi nahisi umetaja hela kubwa.
Hapa mjini. Ndio mimi nakwambiaga siku zote. Haya maisha.
Kwa hiyo nahisi leo tutapata hela nyingi sana.
Ndio maana yake.
Eh?
Ndio maana yake.
Mjomba mimi nakukubali sana. Ndio maana napenda sana kufanya kazi na wewe.
Basi. Sikiliza taratibu.
Eh.
Taratibu.
Ah, mjomba noma.
Taratibu.
Au sijali.
Unaweza kusikia mwenyewe.
Mimi siwezi kuharibu.
Eh.
Huyo.
Vipi mafundi?
Safi.
Ile kati simshamaliza?
Fulu kabisa.
Sawa sawa. Hela si ndio tunakubaliana?
Eh, ndio ile ile.
Shilingi ngapi mjomba?
50,000.
50,000. Kwa kazi gani mjomba tulofanya?
Jomba.
Mjomba umenifundisha karanga na soda juu ya dari. Ah, mjomba acha utapeli bwana. Eh? Kazi ile si hata yeye anaweza kuifanya. Sikupandisha fuse tu. Utapeli gani unafanya mjomba? Sijapenda wewe. Sikia dada. Ile kazi si utapigia shilingi 5,000.
Ah, basi sawa.
Eh.
Sawa. Nitawatumia basi kwenye simu.
Namba yake si unayo?
Eh.
Sawa, basi.
Nitawatumia kwenye simu.
Ah, haina shida, haina shida.
Ah, kwa elimu mafundi.
Sawa, okay.
Jomba, umefeli.
Eh. Nimefeli wapi?
Tulichoelewana sicho.
Najua kama tumekubaliana.
Katika shilingi 5,000 mimi nitachukua 4,000, wewe shilingi 1,000.
Ehe. Haina shida.
Ndio nakwambia hivi.
Eh, lakini utapeliwa mimi sijapenda.
Umefeli mjomba. Tushaelewana.
Ehe.
Tunapiga hapa.
Hamna bwana.
Sasa wewe ushafeli inakuwaje? Utachukua shilingi 1,000.
Sasa jifanya dini, wewe unajifanya dini dini wewe.
Ushafeli.
Toka hapa.